Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amethibitisha uchaguzi mkuu uliofutwa visiwani Zanzibar utafanyika wakati wowote mwezi Februari, na kinachofanyika kwa sasa ni kusubiri Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kutaja tarehe ya kufanyika kwa zoezi hilo. Lakini pia Rais Dr. Shein ametoa tamko hilo kwenye hotuba yake kwenye sherehe za miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar zilizofanyika kwenye uwanja wa Amaan. Haji Bwegege ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akipokea heshima kwa kupigiwa wimbo wa taifa baada ya kuhudhuria kwa mara ya kwanza sherehe za mapinduzi ya Zanzibar akiwa kama kiongozi wa taifa hili. Punde baada ya Rais Dr. Magufuli kuwasili, ndipo mwenyeji wa shughuli hii akaingia kwenye gari la wazi na kutumia nafasi hiyo kuwasalimu wananchi waliojitokeza na kisha kupata heshima yake. Gwaride nalo halikuwa nyuma, kwani lilipita mbele ya Rais Dr. Shein kwa mwendo wa pole pole na ule mwendo wa haraka. Hii ni ikiwa ni baada ya kukaguliwa, na ndipo wakati wa hotuba ukawadia.
Tume ya Uchaguzi ilifuta uchaguzi wa Zanzibar tarehe 28 Oktoba mwaka jana baada ya kubainika kutokea kwa kasoro kadhaa kama zilivyoelezwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kadhalika, uamuzi huo wa tume ulitangazwa katika gazeti rasmi la serikali ya tarehe 6 Novemba mwaka 2015 kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeyafuta matokeo yote ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa tarehe 25 Oktoba mwaka 2015 na kwamba uamuzi wa tume wa tarehe nyingine ya kurudia uchaguzi mkuu wa Zanzibar utatangazwa baadaye. Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, ya mwaka 1984 na sheria ya uchaguzi namba 11 ya mwaka 1984, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuendesha uchaguzi wa rais, wajumbe baraza la wawakilishi na madiwani. Kwa hivyo, naomba wananchi waendelee kuishi kwa amani na waendelee kupendana huku tukusubiri Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar itangaze tarehe nyingine ya kurudia uchaguzi wa Zanzibar. Kwa hivyo uchaguzi kwa mujibu wa katiba na sheria za Zanzibar, uchaguzi utarudiwa.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria sherehe hizo za miaka 52 za mapinduzi ya Zanzibar hawakusita kutoa maoni yao juu ya kauli iliyotolewa na Rais Dr. Shein.
Nimetoka na kitu ambacho kikubwa kuliko yote, na wananchi ambao walichokifurahia hakuna kuliko rais kusema uchaguzi unarejewa.
Dr. Shein yeye anaongoza kwa mujibu wa katiba na sheria, na mambo ya uchaguzi husimamiwa na tume ya uchaguzi ambayo ndio tunaisikiliza maelekezo yake. Mi sioni tatizo mpaka sasa hivi, tungoje tu tutakavyoelezwa na tume ya uchaguzi, tutakwenda kupiga kura.
Sherehe hizo pia zilipambwa na ngoma mbalimbali ikiwa ni sehemu tu ya kuenzi utamaduni wa Mzanzibari anayesherehekea miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyotokea mwaka 1964.